Mtazamaji wa WEMU Online TV, nipo Ukonga Skillful kuzungumza na baadhi ya wanafunzi waliofanya mitihani ya kidato cha nne mwaka jana, na huyu hapa ni mwanafunzi. Mambo yako yakoje?
Mambo yangu yako vizuri. Kwa majina kabisa naitwa Frank Nongo Menyalo, ni mwanafunzi mhitimu wa mwaka 2022 Ukonga Skillful, ambaye hii leo nimefanikiwa kupata division 2 kama mwanafunzi aliyefaulu ufaulu mzuri katika shule hii. Shule hii kiukweli mimi imenisaidia sana.
Na umewahi kufanya mtihani siku za nyuma kwenye shule nyingine labda?
Mimi kiukweli kule nilishia form 2, sikuwahi kufanya mtihani wowote. Unaona, kutokana na sababu za kuwa na shule ambazo sio nzuri, yani hazina walimu wazuri. Kwa hiyo nimekuja hapo Ukonga Skillful, ndio mara yangu ya kwanza kuhitimu kidato cha 4 nikiwa na Ukonga Skillful pekee.
Na kule ulipokuwa pengine watu hawakukudharau ulipokuwa uendelei na shule?
Hapo nilipokuwa awali watu walikuwa wananidharau, wananichukulia kawaida sana, hawakunijua vizuri kama hivi sasa. Kwa hiyo hivi sasa Ukonga Skillful mimi imeniweka pahali pazuri, naheshimika hata nikipita sehemu kwamba huyu kijana kweli amesoma kijana. Naonekana mimi najisikia na fly, yani na fly tu kiujumla.
Kwa matokeo hayo hujapewa zawadi?
Ni kweli nimepewa zawadi nyingi nyingi, yani mpaka zingine hata nyingi mno, hata kwenye simu zimejaa sana, yani nyingi mno. Kila mtu akinipigia simu yani zimejaa sana.
Yamkini kuna vijana kama wewe wamekata tamaa, naona mimi babangu hajanisomesha sijui nini. Unapenda kumwambia nini yeye anapokutazama kupitia WEMU Online TV?
Mimi napenda kuwashauri vijana wenzangu ambao wanataka kusoma kweli, wana nia ya kusoma kiukweli, waje Ukonga Skillful ni sehemu pekee ambayo itawasaidia katika mafanikio yao. Na imani kila kijana anafanikiwa, anatamani kusoma kweli, lakini shule nzuri na shule pekee ambayo inaweza kumsaidia yeye kama yeye kufika malengo yake ni Ukonga Skillful pekee.
Na walimu wako wakoje?
Tanzania nzima. Kiukweli walimu wangu kiukweli, namshukuru Mungu. Hii shule imebarikiwa kuwa na walimu wazuri sana, masomo yote ni watamu. Yaani mwalimu anakuita unajadiliana naye majadiliano, vipi kijana uelewi wapi hapa? Kwa hiyo ni kama hivyo. Walimu ni wazuri kiukweli.
Yuko mwanafunzi mwingine hapa ambaye amehitimu kidato cha nne, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Michael Mgaya. Nimehitimu hapa Ukonga Skillful kidato cha 4, na pia nashukuru Mungu kwa kuwa matokeo yangu ni mazuri tofauti na awali nilivyokuja. So mwanzo nilipokuja sikuwa na credit yoyote. Ila baada ya kufika Ukonga Skillful nashukuru Mungu nikasoma hapa na nikafanya mtihani wangu na matokeo sasa hivi ni mazuri. Nashukuru Mungu kwa sababu nimepata credits ambazo zinaweza kuwezesha kuendelea na masomo tofauti na awali nilivyokosa kabisa.
Hapo awali kumbe umewahi kufanya huu mtihani wa kidato cha nne?
Nilifanya katika shule za government ila sikujawahi kufanya katika shule hizi. So baada ya kufanya government nilishindwa kupata credit, kwa hiyo nikaamua kurudia, na niliporudia hapo Ukonga Skillful ndo nimepata credit hizo.
Na yamkini kuna mtu anakutazama amekata tamaa, anaona hivi nikirudia tena nitapata. Unapenda kumwambia nini?
Kwa sababu napenda kuambia kwamba kila kitu kinawezekana. Ni yeye kufanya maamuzi na chaguo lililo sahihi kuja Ukonga Skillful kwa ajili ya mafanikio zaidi. Kufeli mwanzo sio kufeli mara ya pili, unaona? Unaweza ukafanya ukafeli na ukarudia tena ukafanya vizuri. Kwa hiyo namshauri asikate tamaa, baada ya matokeo asijisikie vibaya kwa sababu ni hatua moja wapo ya maisha. Unaona? Kwa hiyo namshauri aje Ukonga Skillful, ni shule huria ambayo inafaulisha. Hata mimi pia nimeona. Mwanzo nilikuwa siamini, baada ya kuja hapa shuleni nimeamini na kila kitu anachokiongea ni cha kweli. Kwa hiyo namshauri pia hata yeye aje asikate tamaa. Atafanya vizuri na atapata credit zaidi ya zile ambazo yeye anazihitaji.
Na wewe umesoma masomo gani hapa?
Kwa hapa mimi nisoma masomo ya arts. Ila hata upande wa science pia nimeona hapo vizuri, kwa sababu sio mimi pekee yangu nasoma arts. Kuna marafiki zangu pia nao wanasoma science. Kwa hiyo nimeona hata maendeleo yao ni mazuri.
Na somo la literature ulilifanyia mtihani?
Somo hili nilifanyia mtihani, ingawa mwanzo nilipofika ilikuwa ngumu sana kulielewa. Kwa hiyo nashukuru coordinator hapa Ukonga Skillful ambaye ni Mr. Allen, alinishauri nichukue ile somo na nilikuwa nabisha. Ila nilipokuwa na anazidi kunielekeza, ananielekeza, mwisho wa siku nikatokea kulipenda na nashukuru ni mojawapo ya somo ambalo limesababisha mimi kufaulu.
Hongera sana.
Asante.
Yupo mwanafunzi mwingine aliyehitimu kidato cha nne mwaka jana, unaitwa nani?
Naitwa Ezra Yavani. Yes, nimehitimu kidato cha nne hapa Ukonga Skillful. Niseme tu ni PC, private candidate. Yes, mimi nimekuja hapa nikaanza kusoma QT. Baada hapo nikafaulu, nikawa nimeendelea na kidato cha tatu na cha nne kwa mwaka mmoja.
Nimefanya mtihani wangu, matokeo yameshakuja, Mungu amenisaidia nimefaulu.
Na huko nyuma uliwahi kufanya tena mtihani wa kidato cha nne?
Hakuna. Mimi nilimaliza darasa la 7, nikakaa sana mtaani, nikaona bora nirudi tena kusoma baada ya kusikiliza matangazo ya Skillful, jinsi walivyokuwa wanajitangaza, niona kabisa kuna matumaini katika shule ya Ukonga Skillful. Kwa hiyo nikaamua nirudi, naona nikarudi na Mungu amenisaidia, nimefanya vizuri.
Yamkini kuna mtu yuko mtaani amekata tamaa, hajasoma na ana hela yake, anatamani kusoma lakini anaingia uoga, anakata tamaa, unamwambia nini?
Mimi ninachoweza kumwambia ni kwamba elimu, ujue mimi kabla ya kuja kusoma nilivyofeli darasa la 7, kwanza nilikuwa najua elimu ni kipaji, elimu ina watu fulani hivi ambao wameandaliwa kufanya nini, kusoma. Lakini baada ya kuja hapa Ukonga Skillful, maana ujue mimi sikufaulu darasa la 7, sikufaulu kabisa, yani sikufaulu. Umeona, lakini nikajitia nguvu, nimekuja hapa Ukonga Skillful ndani ya miaka miwili, au fikiria miaka miwili nimepata division 2. Kwa hiyo nimeamini hakuna kitu ambacho kinashindikana. Kila kitu kinawezekana, ni bidii yako tu, usikilize moyo. Moyo ukikwambia unataka elimu, wewe rudi shule ukasome na Mungu atakufanikisha.
Na wewe una malengo ya kuwa nani katika taifa hili la Tanzania?
Mimi malengo yangu, mimi kwanza na malengo mawili, malengo mawili makubwa. Malengo ya kwanza mimi ninataka kuwa mtu wa biashara, kufanya biashara, kwa sababu ndoto zangu nikimaliza advance nitaenda kuchukua degree ya business and administration. Baada ya hapo basi naweza nikaitumikia taifa kwenye masuala ya biashara. Lakini pia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo ndo naona ni main purpose yangu.
Kwa hapo ulipo unaimba. Na we ni mwimbaji.
Mimi mwimbaji.
Kwa hiyo hapo ulipo unaweza kuimba.
Mimi naweza.
Hebu toa kapela fupi hapo.
Okay. Yupo Mungu aliyeahidi juu yangu, namsubiri kwa imani. Yupo Baba aliyeahidi juu yangu, namsubiri kwa imani. Yes, hivyo tu.
Mtazamaji, hapa ni Ukonga Skillful Open School na ni mwanafunzi huyu ambaye amehitimu kidato cha nne mwaka jana na amefaulu. Na tayari naona umepata zawadi, ama hujapewa zawadi wewe ya hongera?
Zawadi. Nataka nikawadai walimu.
Haya, mtazamaji wa WEMU Online TV anataka akadai walimu, mbali na walimu, ndugu, si wazazi, marafiki hawajakupa?
Marafiki.
Hey.
Baba yangu tu ameahidi atanisomesha advance. Maana yake nilikuwa najisomesha mwenyewe.
Aha. Aha.
Yes, kwa hiyo naona ndo zawadi kubwa ambayo amenipa. Kusomeshwa sio kitu.
Hapa kuna neno lakini unasema umejisomesha mwenyewe. Yamkini kuna mtazamaji hapa anasema mimi sijasomeshwa na baba yangu, unamshauri nini? Kwamba nasubiri nisomeshwe na baba, baba hajanisomesha. Unamwambia nini ilhali wewe unasema umejisomesha?
Mimi bana, mimi si nisemeje, mimi elimu nilikuwa naipenda. Unaona? Sasa niliwaza wazazi wana uwezo wa kunisomesha, wana uwezo kabisa. Ila nilijiuliza, hivi ninaweza kuambia wazazi wanisomeshe hali ya kuwa walinipa nafasi ya kusoma darasa la kwanza mpaka la 7, nikazingua, nikawa sipendi kabisa mambo ya shule. Kwa hiyo nikaona njia sahihi ya kuwashawishi, ngoja nitafute hela, nikizipata nijisomeshe mwenyewe. Nitakapokuwa nimefikia nitawashawishi tu mpaka watafanyeje, watakuja wanisomeshe, na ndicho ambacho nimekifanya. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anapenda kusoma, yani issue tu ni kupenda.
Hongera sana.
Asante.
Tayari.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Geoffrey Isaka Beni Makililo.
Ongeza sauti.
Kwa majina yangu naitwa Geoffrey Isaka Beni Makililo. Nilisiti hapa 2022 masomo yangu matatu kwamba sikupata credit elimu yangu ya awali ya form 4, ila kwamba nilipoanza kufanya masomo yangu matatu tulisiti, namshukuru Mungu sasa hivi nimepata credit tatu ambazo zitaniwezesha kuendelea kusoma 5 and 6.
Na una mpango wa kuwa nani? Kuwa daktari, kuwa rubani?
I used to be a doctor.
Una wish kuwa dokta.
Yeah.
Kwa hiyo unasoma science.
Yeah, nasoma sana.
Na umepata nini kwenye chemistry?
Chemistry na C, biology na C, but mathematics na D.
Hongera sana.
Yeah, asante.
Hesabu watu wanaikimbia, wewe umefanyaje ndugu yangu mpaka kuipata hiyo?
Hesabu sawa, watu wengi wanakimbia, ila mimi kuna mbinu baadhi ambazo nimezifanya mpaka nikafika hapa hesabu. Ni kusolve tu maswali ambayo yalikuwa yananishinda shinda na kukaa kikundi cha watu. Nilikuwa na mimi tabia yangu nilikuwa nakaa kikundi cha watu, tuna discuss baadhi ya maswali. Hiyo ndio imejenga experience, nikajiamini sana ndio nikapata ile B. Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Asante. Yuko mwanafunzi mwingine hapa, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Selman Zungu.
Wewe ulikuwa unasoma arts ama science?
Science.
Hali ikoje?
Kwa kwenye science kifupi, yani inabidi upige misuli sana, usome kwa nguvu zote, na pia uwe unamshirikisha Mungu katika mambo yako yote ambayo katika masomo ambayo utakao usome.
Kwa hiyo wewe mambo yako safi.
Namshukuru Mungu mazuri.
Dada hapa na wewe, kwa majina yako?
Kwa jina naitwa Faraja Anderson.
Masomo yako ufaulu ukoje?
Ufaulu upo vizuri, namshukuru Mungu nimefanikiwa vizuri.
Hongera sana.
Asante.
Kuna mtazamaji anakutazama, unapenda kumwambia nini?
Na mimi napenda kumshauri kwamba asikate tamaa, kwa maana mimi nilifanya mtihani yangu ya awali sikupata credit. Kwa nilikuwa nazo mbili, nilikuwa bado credit moja.
Hata moja.
Na malengo yangu yalikuwa kwenda advance ndo niende chuo. Kutokana na hivyo sikukata tamaa, ushauri wa ndugu, walimu kwamba nirudie, nikarudia na sasa hivi namshukuru Mungu nimepata credit zangu.
Na zawadi umeshapewa. Hongera sana.
Asante.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, hawa ni wanafunzi wa Ukonga Skillful ambao wamehitimu kidato cha nne mwaka jana na matokeo yao yamekuja yakiwa mazuri kabisa, wanamshukuru Mungu. Na unapenda kuambia nini wanaokutazama, wanaosikia matangazo ya shule hii na yamkini wakawa wanaogopa?
Kikubwa ambacho ninawashauri ambao wako nje, nawashauri kwamba wafike Ukonga Skillful. Ukonga Skillful ni tumaini kubwa sana, maana mimi sikutarajia kama nitafika hapa Ukonga Skillful na kuendelea na elimu. Kwa hiyo ninashauri kwamba ufike Ukonga Skillful, Mungu yuko hapa kweli anafanya mambo. Nashauri hiyo.
Konga Unafiki Sipendi. Ili bonge la shule alafu limete. Hebu just imagine umetulia darasani, mbele yako anapita Sare. Utasikia da. Hey. What do you feel? I say, hebu tuache. Nachokiona kwanza unafiki sipendi. Ili bonge la shule alafu limete. Okay. Oya. Nachokiona Konga da unafiki sipendi. Ili
Mtazamaji wa WEMU Online TV, niko na mwalimu wa masomo ya sayansi hapa Ukonga Skillful. Mwalimu, hongera sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ufaulu ukoje?
Kimsingi ufaulu ni mzuri, tunamshukuru Mungu, wanafunzi wamefaulu. Pia katika masomo ya sayansi tumefaulisha, katika somo la chemistry kama mimi mwalimu wa chemistry tumefaulisha, tuna B nyingi, lakini pia na upande wa physics na biology matokeo ni mazuri, tunamshukuru Mungu.
Na umewahi kupata zawadi katika masomo hayo unapofundisha?
Kwa kweli kuanzia naanza kufundisha Ukonga Skillful sasa hivi nina mwaka, lakini kimsingi mwaka ambao ninamshukuru Mungu kwamba nimepata zawadi kubwa kutoka kwa mkurugenzi wangu Mr. Diodorus Tabaro. Kwa kweli ni mwaka huu, kwa sababu katika somo la chemistry tumepata B nyingi, lakini pia tumepata C na D. Kwa hiyo namshukuru Mungu na zawadi nimepata, nimepokea zawadi nzuri.
Watoto wa kike huwa wanaogopa sana masomo ya sayansi. Upande wenu Ukonga Skillful hali ikoje na katika huo ufaulu pia?
Aha. Kwanza cha kwanza mwanafunzi ambaye wanafunzi wawili wana B za chemistry, na wanafunzi hao kuna wapo ambao wawili hao ni wasichana, lakini kuna wengine ambao ni wavulana ambao wamepata B kama B 30 hivi. Lakini tofauti na hapo ni kwamba kwa wanafunzi wa kike ni kweli kuna dhana ambayo imejengeka kuwa wanafunzi wa kike wanaogopa sana masomo ya sayansi, lakini kwa Ukonga Skillful ni tofauti, kwa sababu tunafundisha kwa vitendo, lakini pia tunafundisha sayansi kwa kuwaonesha matumizi ya sayansi. Kwa hiyo kimsingi wanafunzi wamekuwa na mwamko mkubwa kwa sababu tunaifundisha kwa vitendo na sio nadharia.
Hebu wape wanafunzi neno moja wanaokutazama, wale ambao ni waoga sasa wa somo hilo.
Aha, kimsingi wanafunzi wangu nawakaribisha sana Ukonga Skillful, na masomo ya sayansi ni masomo rahisi sana. Kikubwa tu ni kwamba mentality ya wanafunzi wengi imejengeka kwamba masomo ya sayansi ni magumu, lakini ukifika Ukonga Skillful Ni tofauti kabisa na mashule mengine ambao unasikia kwamba masomo ya sayansi ni magumu, kwa sababu tuna mbinu na nyenzo nzuri ambazo tunazitumia kwa ajili ya kumfanya mwanafunzi kuyaona masomo ya sayansi ni masomo rafiki.
Asante mwalimu, nikuache uendelee kuwaandaa wengine kwa ajili ya mtihani mwezi wa 11 mwaka huu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Kwa majina naitwa Madam Helime Shemgei, ni mwalimu wa shule ya Ukonga Skillful, shule huria inayofaulisha. Ninafundisha masomo mawili, English pamoja na somo la Kiswahili. Leo hii ninayo furaha kubwa sana kuzungumzia matokeo ya mwaka jana ya kidato cha nne. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu kwa sababu matokeo ya mwaka jana yamekuwa ni mazuri sana, na hasa nikizungumzia somo langu la Kiingereza pamoja na Kiswahili. Namshukuru Mungu kwenye somo la Kiingereza nimepata A, B pamoja na C. Kwa kweli sina D wala sina F. Ninamshukuru sana Mungu maanake wanafunzi wangu wamefaulu vizuri sana. Lakini pia ninapenda kuwakaribisha wazazi wawalete wanafunzi wao au watoto wao katika shule ya Ukonga Skillful ambayo inafaulisha sana, kwa sababu ni sehemu sahihi ambayo itawafanya wanafunzi au watoto wao waweze kufikia hatima zao katika maisha yao. Asante.
Mwalimu, kabla ya kuondoka hapo, uko nje nasikia shamra shamra, sijui mziki, mdundo huo, kuna nini?
Leo ni siku ambayo tunafurahia na tunasherehekea matokeo ya wanafunzi wetu. Kwa hiyo tumeamua kuweka sherehe kwa ajili ya kuwapongeza na kuwahamasisha wanafunzi wengine wazidi kusoma kwa bidii.
Haya mwalimu, asante sana.
Nashukuru.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Kakison Alfred, mwalimu wa taaluma katika shule huria ya Ukonga Skillful. Vile vile ni mwalimu wa masomo ya sayansi, somo la chemistry pamoja na biology. Kiujumla, matokeo ya form 4 wanaorudia mitihani form 2 kwa mwaka 2022 katika shule yetu ya Ukonga Skillful, shule huria inayofaulisha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wanafunzi wamefanya vizuri sana. Yaani tumepata ufaulu wa aina yake. Ufaulu umetokana na juhudi za walimu pamoja na miundombinu mizuri ya shule. Nazungumzia upande wa walimu wa sayansi na masomo ya sayansi kwa sababu yamefaulisha sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa masomo ya physics, hesabu, chemistry na biolojia ambayo masomo yamekuwa yakionekana ni changamoto na ni tatizo kwa taifa. Kwetu sisi Ukonga Skillful tunamshukuru Mungu tumepata ufaulu mzuri. Mwanafunzi ambaye amesoma kidato cha kwanza na cha pili kwa mwaka mmoja, akaingia kidato cha tatu na cha nne kwa mwaka mmoja, amefaulu kwa wastani wa B, C na A kwa masomo ya sayansi. Kwa kweli hii inaonyesha Ukonga Skillful ni shule huria inayofaulisha, kama ilivyo kauli mbiu yetu, ni shule huria inayofaulisha. Kwa mzazi ambaye anatamani au anawiwa kuona mwanaye anafanikiwa kwa masomo ya sayansi, Ukonga Skillful ni shule huria pekee, naweza nikasema kwa Tanzania nzima, ambayo inaweza kumfanya mwanafunzi, kijana wako, hata wewe ambaye unatamani kufanikiwa vyema katika masomo ya sayansi, tunakukaribisha Ukonga Skillful, shule huria inayopatikana Dar es Salaam, wilaya kata ya Ukonga. Kwa nini sasa sayansi imefanya vizuri? Tunayo department ya sayansi yenye jumla ya walimu 9 na wote ni walimu wenye ngazi ya shahada, degree in education. Lakini tuna mazingira mazuri ya maabara yenye kutosheleza uhitaji wa wanafunzi, ambapo sasa hao walimu wote 9 kwenye department ya sayansi tunashirikiana pamoja. Kama ni physics, wote wanaofundisha physics wanahakikisha wanashirikiana darasani kuhakikisha mwanafunzi anatimiza kile anachokihitaji, na sisi tunatimiza wajibu wetu wa kumfanya mwanafunzi afaulu, afanye kama vile hakuwahi kutokewa na kitu chochote kibaya kilichomuumiza. Kwa hiyo tunamtengenezea saikolojia yake ajione sasa ni mpya kwenye taaluma. Tukishahakikisha kwamba tumemuondoa kwenye mazingira ya unyonge, sasa tunamweka darasani. Tunajua kuna wanafunzi wako wa aina nyingi. Kuna mwanafunzi ambaye anaelewa haraka, kuna mwanafunzi ambaye uelewa wake ni wa taratibu, lakini kiujumla tunajua kila mwanadamu ana uwezo, lakini uwezo tunatofautiana. Tukishajua uwezo wa mwanafunzi mmoja mmoja, Tunatengeneza makundi kutegemea na uwezo wao. Kama anaelewa haraka ana kundi lake, kama anaelewa kwa taratibu ana kundi lake. Sisi lengo letu ni kuhakikisha tunapomaliza mwaka, wanapoenda kufanya mtihani wa taifa, wanafunzi wetu wote regardless ya uwezo wao, bila kuangalia uwezo wake, tunategemea wote, tunataka wote wafaulu kwa kiwango sawa. English course kwa Watanzania wenye kuhitaji kujifunza lugha ya Kiingereza kwa ufasaha. Vile vile tunao computer course. Sasa hivi tuko katika ulimwengu wa digitali, ulimwengu wa tehama. Dunia inatembea, inaongozwa, inaendeshwa sasa hivi na masuala ya kompyuta. Kila kitu kinakuwa operated na hizi computer system. Tunayo program ya computer course ambayo inamwezesha kijana wa Kitanzania, mwanafunzi wa Kitanzania, baba mzazi kuweza kujua matumizi mazuri ya kompyuta. Lakini vile vile tunayo huduma ya pre form 5. Matokeo yametoka, yamekuwa mazuri kwetu na yamekuwa mazuri kwa wengine.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, ninakualika na hapa ni Ukonga Skillful Open School na niko na muasisi wa shule hii ambaye ni mkurugenzi Mwalimu Tabaro. Karibu sana.
Asante sana na kushukuru. Karibu sana Ukonga Skillful. Sisi ni Ukonga Skillful Sekondari Huria inayofaulisha, na leo tuko hapa na vijana wetu ambao wamemaliza kidato cha nne mwaka jana, tukiwapongeza baada ya kupata matokeo mazuri sana. Tunamshukuru Mungu, leo tunasherehekea ushindi wa vijana wetu ambao wako katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni wale walikuwa wanasoma sekondari daraja la kwanza au iliyozoeleka kama QT. Matokeo yao yametoka vizuri vizuri sana, na wale matokeo yao yako katika sehemu kuu mbili. Kuna sehemu ya kwanza wanaandikiwa wale waliofaulu wanaandikiwa pass, na wale ambao hawakufaulu wanaandikiwa fail. Ukonga Skillful tumepata zaidi ya 90% ya wanafunzi ambao wameandikiwa pass, kwa maana wanaendelea kidato cha tano na kidato cha nne kwa mwaka huu. Upande wa pili ni wale wanafunzi ambao walikuwa wanarudia mitihani ya taifa kidato cha nne, nao tulikuwa nao katika makundi mawili hivi. Kundi la kwanza ni wale wanafunzi ambao walikuwa wanarudia mtihani, yaani walishafanya mtihani wa kidato cha nne lakini hawakufanya vizuri, walikuwa na F, walikuwa na D moja, wamerudi kujaribu tena kufanya mtihani huo mwaka jana. Na tunamshukuru Mungu, wanafunzi wetu wamepata matokeo au credits za kuwapeleka kidato cha tano. Na wale wanafunzi ambao wanarudia, kama alifanya mtihani chini ya masomo 7, basi yeye huyo anaandikiwa daraja la 4.0. Kwa hiyo tunachohesabu pale ni C ngapi amepata, ni credit ngapi amepata. Namshukuru Mungu, vijana wale ambao walidharaulika sehemu fulani wameonekana wa maana, na Ukonga Skillful imewapa ndoto zao, imewarejeshea ndoto zao tena za kitaaluma. Na kwenye kundi hilo hilo la watahiniwa binafsi tunao vijana ambao wamekaa hapa miaka 4 baada ya kutochagua darasa la 7, na hao vijana walifanya masomo kuanzia 7. Tunashukuru Mungu tumepata matokeo ya daraja la kwanza, daraja la pili na daraja la tatu. Ndio maana leo tuko nao vijana wakifurahi kwa sababu ya matokeo yao mazuri. Ndugu mzazi, msikilizaji wetu unayetufuatilia kwenye hii web online TV, Ukonga Skillful ni sehemu ambayo kweli ukifika hautajuta. Sisi tunajivunia kwamba tumeikuza shule yetu katika maadili ambayo yanakubalika. Tunatoa elimu kwa wanafunzi wanaorudia mitihani ya taifa kidato cha 4. Tunatoa elimu kwa wanafunzi wanaosoma sekondari kwa miaka 2. Tunatoa elimu kwa masomo ya kidato cha 5 na cha 6 kwa mwaka mmoja. Tunatoa elimu kwa wanafunzi ambao wanataka masomo ya pre-form 5, na tunatoa elimu kwa wanafunzi ambao wanataka darasa maalum kidato cha kwanza, na wale ambao hasa hawakuchaguliwa kujiunga na darasa la 7 baada ya kuwa wamepata matokeo ya D kwenye mtihani wa darasa la 7. Lakini vile vile bila kuwasahau wanafunzi ambao wanahitaji masomo ya kompyuta na masomo ya Kiingereza. Ni nini ambacho kinapatikana Ukonga Skillful ambacho huwezi ukakipata sehemu nyingine? Ukonga Skillful tumejikita katika mambo makuu matatu. Kwanza, wanafunzi wote wanahudumu kwenye madhehebu yao na wana siku yao ya kuwa na ibada na kufanya maombezi, na walimu wao wanajaribu kuwafundisha mambo ambayo hayapaswi kufanya kama wanafunzi katika madhehebu yao. Lakini vile vile Jambo la pili ambalo tumejikita nalo, muhimili wetu mkubwa wa pili ni kufundisha sana.
Naomba nieleweke namna hii. Wanafunzi wote mliokaa madarasani kwenu, mwalete wanafunzi wote wapumzike pale, ili wamefanya vizuri mwaka jana na kufanya vizuri.
Ukonga Skillful tuna masomo saa 12:30 asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni. Tuna walimu ambao wanafanya kazi vizuri na kufundisha vizuri sana. Jambo la tatu ambalo labda lina upekee kabisa hapa Ukonga Skillful, tunajikita sana kwenye malezi ya tabia.
Tafadhali tuko hapa kwa ajili yenu, twende tukae hapa. Wanafunzi walioko wote tokeni nje mara moja,
Ndio maana kauli mbiu ya Ukonga Skillful inasema tunatoa elimu yenye kupelekea mabadiliko ya kitabia.
na wanafunzi wengine wako kule mbele, naomba mjaribu msaidie twende tukawaza.
Na sisi tunaamini mwanafunzi akishakuwa na tabia nzuri ana uwezo mkubwa sana wa kufanikiwa katika maisha yake.
Wanafunzi wote wasogee hapa. Tayari mwasisi ameshafika, muda si mrefu anaingia hapa aweze kusema masomo yake.
Ukonga Skillful sio tunafundisha tu, tunafundisha, tunalea, tunashauri na tunamtengeneza kijana akitoka nje ya Ukonga Skillful awe nuru na sio kuwa giza anapoelekea.
Naomba walimu wa zamu wanaohusika vile vile tusaidiane, na walimu wote mlioko computer room, tafadhali naombeni msogee hapa,
Akitoka akaende kuwa mwanafunzi mzuri vyuo vikuu, akitoka akaende kuwa mzuri katika utumishi wake wa umma.
tumalize ratiba hii, watu wapate muda wa kuburudika kidogo, na wasanii wako wengi siku.